Global Education Link tumepewa ithibati ya kushikilia Study in UK. Vyuo vikuu 154 nchini Uingereza viko chini ya brandi ya Study in UK, ambako jukumu kubwa tunalolifanya ni kuhakikisha yeyote anayehitaji kupata nafasi kwenda Uingereza, acha tena kwenda kwenye internet na kutafuta chuo kimoja kimoja, njoo vyuo vikuu 154 vipo, kwa maana ya unapofika katika banda moja tu la Global lililoandikwa Study in UK, utapata utaratibu kuhusiana na mitihani ile ya IELTS, utapata utaratibu kuhusiana na scholarship. Tumekuwa tukiona scholarship za Commonwealth zinatangazwa Tanzania, wenzetu katika mataifa mengine ya Afrika huzishambulia, huzichukua, sisi nafasi zikapatikana ni chache. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tujiandae nacho? Scholarship hizi zinategemea kufunguliwa mwezi wa 8. Mnafahamu ukipata scholarship nchi kama ya Australia, sijui Uingereza ama sijui Marekani, in one way or another kuna mitihani ambayo huwa tunaita IELTS. Sasa IELTS wa Tanzania wengi wakati mwingine hufeli, lakini wanafeli sio kwa sababu hatujui Kiingereza, wanafeli kwa sababu hawajui aina ya mtihani wanaotakiwa kuufanya. Sasa tunasema kwa kupitia Global, hiki ni kipindi maadamu viongozi wetu wa nchi wameendelea kuifungua Tanzania, Global Education Link itasimama na serikali kuhakikisha Watanzania wanaotaka kwenda duniani wanaweza kwenda na kupata elimu itakayokuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu.